Atukuzwe. Tunaingia kwenye kitabu cha Genesis 39 kuanzia mstari wake ni wa 11, hapo ndio tunaingia. Biblia inasema hivi, ni Genesis 39:11. Siku moja Yosefu aliingia nyumbani kufanya kazi yake kama kawaida, na wafanyikazi wengine wanaokuwa hawakuwa nyumbani. 12 nasema basi mke wa Potifa alimshika joho lake na kumwambia, lala nami. Lakini Yosefu akawashia vazi lake mikononi. Alipoona kwamba Yosefu, lakini Yosefu akamwashia vazi lake mikononi mwake, akakimbia nje. 13. Hapo yule mwanamke alipoona kwamba Yosefu aliasha vazi lake mikononi mwake na kukimbia nje, akawaita watumishi wa nyumba mwake na kuwaambia, tazameni huyu Muibrania tuliyeletewa anatuaibisha. Alikuja kwangu akataka kunishika kwa nguvu, lakini nikapiga kelele. Aliposikia napiga kelele, aliacha vazi lake akakimbia nje. Basi yule mwanamke aliweka vazi hilo mpaka mumewe aliporudi nyumbani. Akamsimulia kisa kile akisema, huyu mtumishi Muibrania uliyemlete kwetu alinijia ili kuniaibisha, lakini mara tu nilipopiga kelele aliacha vazi lake na kukimbia nje. Basi bwana yake Yosefu aliposikia maneno haya ya mkewe kwamba ndivyo mtumishi wake alivyomtendea, akawaka hasira, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Biblia inasema hivi, mahali tumesoma, sitaki nirudi sana kwenye hadithi ya Yusufu kwa sababu hata hawa watoto wadogo wanajua mambo ya Yusufu, wamesomeshwa hata kwa shule, wamesomeshwa kwa Sunday school. Kwa hivyo watu wengi sana wanajua mambo ya Yusufu vile inaendelea. Lakini nataka niweze kuongea kutoka mahali ambapo tumesoma kwenye Genesis 39:11 ya kwamba wakati ule ambapo Yusufu ameshikwa, amepelekwa kwa nyumba ya ule mfalme, alikuwa ni mtu mkubwa katika ile nchi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na akapatiwa madaraka ya kuwa ya kwamba anaangalia nyumba ya mfalme ule ama ule jemedari. Biblia inasema hivi ya kwamba naye kule kwa jemedari kulikuwa na bibi yake ambaye alikuwa na kisirani fulani, lakini yote haikuwa ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Yusufu apitie kwa mambo yale ndio aweze kukuja kukumbukwa siku moja. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mambo Mungu anaweza kuangalia na akubali kuje kwa maisha yako akijua kwamba ataitumia kwako kama ngazi ya kukupeleka kwa level nyingine. Haleluya. Unaweza pitia kwa mashungu, unaweza pitia kwa hali ngumu sana. Mwenyezi Mungu akiangalia aone ya kwamba yale utapitia ataifanya ngazi ya kukupeleka kwa destiny yako. Ataitengeneza ikiwa ngazi ya kukuinua kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo Yosefu akapelekwa kwa ile nyumba, na wakati ule alipopelekwa kwa ile nyumba, Biblia inasema hivi ya kwamba kukawa kuna mama yule mwenye boma, na yule mwenye mama mwenye boma akaigiwa na roho chafu ndani yake ya kutamani yule kijana mfanyikazi ambaye ni Yusufu. Shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kwa sababu Yusufu alikuwa anajielewa vizuri, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ni mtoto ambaye alikuwa amesimama na Mungu, na ni mtoto ambaye alikuwa anajua mambo ya uungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo hata kama yule mama alikuwa na mambo yake na alikuwa na mambo ambaye alikuwa amepanga, Yusufu hangekubali kuingia kwa ile shinda. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo yule mama akatamani Yusufu, na siku moja wakati watu wengine wale wote wengine kwa boma hawako, ujue hivi, kama mtu ako na roho chafu ndani yake inajitengenezeaga njia, shetani ashindwe. Na hakuna kitu shetani anajua kama kuiganisha laini zake. Shetani hatumiagi wisdom, lakini anatumiaga ujanja. Shetani ashindwe. Shetani hatumiage hekima, anatumiaga ujanja. Na ukiona wakati wowote ujanja unaingia na mtu wote uongozwa na ujanja, mwishowe hukuja kuingia kwa shimo. Lakini mtu wote hutumia wisdom ya Mungu, yule anakujaga kupata kuingia kwa destiny yake. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Watu wengi sana hutumia ujanja, hutumia uongo, lakini vizuri sana kuweza kutumia hekima ya Mungu. Uombe Mungu utumie hekima kwa kila chochote ambacho unafanya kwa maisha yako, kwa sababu kupitia kwa hekima ya Mungu utaenda kulingana na vile Mwenyezi Mungu anataka ufike. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo huyu mama akatumia ujanja wake, naye shetani kwa kuunganisha hizo laini anakuwaga haraka haraka na kuunganisha hizo laini. Kwa hivyo aliunganisha laini moja hapo, na yule mama akaona ya kwamba kwa boma hakuna mfanyikazi mwingine ako area. Kwa hivyo akaenda kwa haraka sana kwa Yusufu na akaanza kumwambia hiyo mambo ya ujinga ujinga aliyekuwa anamsimulia Yusufu pale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naye wakati Yusufu aliangalia akaona na akasoma mawazo ya mama, mawazo shafu inasomekaga mbele sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washeni niwaambie, hakuna pepo inajulikanaga haraka kama pepo ya umaraya. Shetani ashindwe. Mtu akiwa na hiyo demoni ndani yake, hata uende mbele za nani anaitabuaga. Wacha nikwambie hivi, kwa sababu nataka niikemee ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pepo ya umaraya ikiwa ndani ya mtu, hata akiwa ni mwanaume akiwa na pepo ya umaraya, ufike mahali kuna akina dada, ile pepo kuna vile inaanzaga kufanya sarakasi zake ndio ule mwanaume aweze kuonekana na wale akina dada wako pale. Pepo ya umaraya ikiwa ndani ya mwanadada, akifika kwa wanaume, hata wengine wanabadilishaga mpaka walking style. Shetani ashindwe, kwa sababu anataka aonekane na wale wanaume wako pale. Pepo ya usherati ikiwa ndani yako inajitengenezeaga njia na inakuwaga na communication ya haraka sana kwa wale ambao unataka kucommunicate na wao kiroho, kwa sababu kama ni dada anataka kucommunicate kwa wanawake, kwa wanaume, kuna vile atabehave akiwapita, kuna vile atabehave akiwaona. Shetani ashindwe. Naye mwanaume vile vile, ukiwa na hiyo pepo ndani yako ya umaraya, lazima ukifika kwa kina dada kuna tabia zile unafishaga ukiwa peke yako zinatokaga wakati ule umewaona. Shetani ashindwe na ashindwe na ashindwe milele, na pepo umalaya ishindwe, kwa sababu ndio ilikuwa ndani ya mke wa Potifaru. Shetani ashindwe sana na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo wakati mtu anaitwa Yosefu alikuja na akaelewa ya kwamba huyu mama kuna shetani iko ndani yake ya usherati. Alitoka mbio, lakini hakujua ya kwamba yule mama kuna kitu yake ya nguo moja hapa inaitwa joho, alikuwa ameishikilia. Kwa hivyo wakati mtu anaitwa Yosefu alipokimbia, yule mama alibaki na kitu kama ameshika, alibaki kama ameshika joho ya Yusufu. Shetani ashindwe. Na ile joho aliyeshika na mkono, hiyo ndio ilifanya Yusufu aingie kwa shida. Hiyo ndio ilifanya ikuwa exhibit ya kuona ya kwamba ilikuwa ni exhibit ama evidence ya kuona ya kwamba yule Yusufu kile kitendo huyu mama anasema ilikuwa ni ukweli, lakini ilikuwa ni kitu ya kupangwa. Shetani ashindwe. Alibaki na joho ya Yusufu kwa mkono wake. Kwa hivyo wakati hata Yusufu anakimbia hajui ya kwamba kuna kitu ameasha kwa mkono. Sikiliza niwaambie ni wapendwa, wakati ulitoka mahali kuna kitu yako waliashwa nayo na ndio walikupeleka kwa shida. Kuna kitu uliasha mahali wakashukua, na hiyo ndio inatumikaga kwa ufalme wa giza kukuinukia, kukupiga vita, kukushusha. Wakati ulikuwa unakaa kwa ploti fulani, kuna kitu kwa nyumba ukihama uliwasha pale bila kujua ama ukijua, naye mtu akatika advantage ya kushukua ile kitu akawa ndio anakupigaga nayo, anaipeleka kule, anapeleka kwa diviner, unatumiwa manamba, unapeleka kwa mshawi, unapigiwa ramli. Lakini nataka nikwambie hivi, ainuliwe yule anajuana na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yusufu hakuwa anajua wakati anakimbia hivi ndio ameondokea aibu, ndio hajafanya chochote, lakini kuna kitu yule mama amebaki nayo kwa mkono. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo yule mama alipiga duru akiwa ameshika ile nguo ya Yusufu, akasema, kujeni muone ule Mwebrania bwanangu aliniletea hapa kwa nyumba, amekuja kuniletea kisirani. Hii ni aibu amekuja kuniletea. Akagojea bwana yake yule mtu mkubwa akuje mpaka jioni, akuje amuonyeshe ile nguo ya Yusufu. Na kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, bila kufanya investigation, yule Potifaru akaamurisha Yusufu akuje ashikwe na apelekwe kwa jela. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na hapo sasa ndio video ya Yusufu inaanza sasa kucheza pale kwa jela. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Leo nimekuja kuongea kuhusu jela kwa sababu kuna kitu wameshika ambayo inafanya watu pige nayo. Kuna picha wako nayo wanazungushia kwa madivaina, kuna picha wako nayo wanapelekea waganga, kuna picha wako nayo wanapelekea washirikina. Lakini nataka nikwambie hivi, ndio wanapeleka na utawekwa jela, lakini video yako itaanza kuchezea hapo kwa jela, kwa sababu Jehova anakujua vyema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Hapo kwa jela, hapo kwa jela wamekupeleka kwa nyungu, wakakuweka kwa nyungu. Hapo kwa nyungu, hapo kuna mchezo Mungu atalete hapo kwa nyungu, hapo kwa kifungo katika jela. Hapo ndio mtu anaitwa Yusufu ambaye watu waliota ndoto. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu atatumia kile ameweka ndani yako akutoe kwa ile jela watakupeleka. Mungu atatumia kipawa ulio nacho kukutoa kwa hiyo jela yao. Mungu atatumia kitu kidogo sana kwa maisha yako, atakutoa kwa jela. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akiwa pale kwa jela, watu wakaota ndoto. Nasema waote, waote wakutafute wewe. Nasema waote, waote. Nasema washanganyikiwe, washanganyikiwe mpaka wakuje wakuulize njia iko wapi. Nasema washanganyikiwe, washanganyikiwe kabisa. Wale wanakupeleka kwa hizo jela wakuje watafute msaada, wakuulize njia iko wapi. Kuna mtu naongelesha siku ya leo, nikwambie kuna kitu walioshika na wakapeleka wakakuweka mahali isho walipokuweka kwa hiyo jela.
Ndio.
Bwana atatumia kitu ndani yako, itakutetea ndani ya jela, itakutetea ndani ya jela.
Hey. Ndio. Amen.
Kwa hiyo kifungo waliokupeleka, Bwana atatumia kitu ndani yako itakaye kutoa kwa hiyo kifungo.
Ndio. Yes.
Bwana atatumia kitu ilicho ndani yako.
Amen. Ndio. Hey.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Hatatumia kitu kilicho kwa jirani yako, atatumia kile anaona iko ndani yako.
Ndio. Amen.
Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Ngai akũhũthĩra agĩkũruta ũkombo-inĩ.
Ndio. Amen.
Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Ngai akũhũthĩra agĩkũruta mathĩna-inĩ.
Ndio. Yes. Hey.
Walipeleka ile nguo, akamwambia Potifaru, angalia hapa, hii ni kisirani gani kuniletea Mhibrania?
Ndio. Yes. Ndio.
Amekuja kunifanya mambo mabaya.
Yeah.
Lakini Potifaru akaitana, akasema endeni mumshike Yusufu apelekwe korokoroni.
Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Lakini huyu mama hakuwa anajua kule kwa korokoro.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jehova alikuwa anangojea Yusufu aingizwe korokoroni.
Hey. Ndio.
Jehova alikuwa anakungojea wakupeleke mahali wamekupeleka.
Ndio. Yes.
Bwana alikuwa anakungojea wakupeleke kwa huyo diviner.
Ndio. Amen.
Jehova alikuwa anakungojea wakuletee roho ya madeni hapo kwa hiyo kifungo, hapo kwa hiyo kifungo, hapo kwa hiyo kifungo, hapo kwa hiyo kifungo.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Bwana anakungojea hapo.
Yes.
Kuna kitu atakayetumia ilicho ndani yako, kitu iko ndani yako itatumiwa na Jehova kukutoa kwa jela yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Mungu aligojea mpaka Yusufu apelekwe mpaka kwa korokoro.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie hivi ya kwamba mfalme na akaote na watu waote, na nasema waoteshwe kiroho.
Amen. Ndio. Ndio. Kabisa.
Ile kitu wataota mtafsiri awe ni wewe na adui zako.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Mungu afanye waote kitu ambaye yule atakuwa na uwezo wa kuitafsiri itakuwa ni wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Wale walishika picha, alibaki na nguo ya Yusufu.
Ndio. Yes.
Ilikuwa ni evidence tosha ya kwamba mashtaka ile Yusufu anastakiwa ni ya ukweli, kwa sababu ako na nguo.
Ndio. Ndio. Yeah. Amen.
Lakini ni kitu kilikuwa stage managed, ni kitu kilikuwa kimetengenezwa.
Ndio. Ndio.
Wacha nikwambie hivi, ndio walitengeneza na wakacheza michezo yao yote na wakaenda wakakufunga hapo kwa jela.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Bwana yuko hapo kwa jela, malaika yuko hapo kwa jela, Roho Mtakatifu yuko hapo kwa jela, Yesu yuko.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Yesu yuko hapo.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie hivi, Bwana Yesu apewe sifa ya kwamba wakati mtu anaitwa Yosefu akaangalia akaona roho ya usherati iliyo ndani ya huyu mama, Biblia inasema hivi ya kwamba akatoka mbio.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Nimekuja kuambia mtu hapa ya kwamba hivi, siku shida hapo ukilia ukilalamika, ni kutoka mbio kwa hiyo kifungo yao, ni kutoka mbio kwa madhabahu zao, ni kutoka mbio katika Yao ni kutoka mbio kwa laana zao, ni kutoka mbio kwa madeni yao.
Ndio. Yes. Yeah. Amen. Yeah. Ndio. Amen. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Ndio.
Nasema hivi kwa jina la Yesu, Mungu akupatie malaika wa kutoka mbio, wa kutoka mbio, wa kutoka mbio.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Utoke mbio kwa shida, utoke mbio kwa magonjwa.
Yeah.
Mungu akupe malaika atakayesaidia miguu yako kutoka mbio.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Ingawa watabaki na kitu, wewe utakuwa umetoka, utakuwa umetoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naongelesha mtu leo, unapitia kwa shida kidogo ya pesa, na kuambia hivi, ghafla binifu, tunatoka mbio kwa hiyo shida ya pesa, tunatoka mbio kwa shida za madeni, tunatoka mbio kwa shida ya kukosa kazi, tunatoka mbio.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Na kuambia kwa jina la Yesu, Yusufu akatoka mbio.
Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Yeah. Amen.
Yusufu akatoka mbio.
Ndio.
Nimekuja kuambia mtu mahali, kuna mtu ambaye anatelezea mahali pamoja hivi, yani ũrathiribĩra handũ hamwe ũguo, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti gũthiriba rĩngĩ, nĩ kwandĩka mbirũ, nĩ kuma ihenya thĩinĩ wa mathĩna, nĩ kuma ihenya thĩinĩ wa mĩrimũ, nĩ kwandĩka ihenya, nĩ gwĩkĩra ngia ya mbere.
Ndio. Yes. Eh. Ndio. Eh. Amen. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna watu, wacha nikwambie, mumetengenezewa njama za kumalizwa, lakini wacha nikwambie hivi, hapo wanakutengenezea, wataona kama uko na fohi, wataona kama uko na fohi.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Hapo unatengenezewa, hapo unawindwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo wanasema hautavuka, na kuambia wakikuangalia watashindwa alivuka aje, wakikuangalia watashindwa ulitokea namna gani, hawakuwa wanajua.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa ya kwamba malaika aliye ndani ya Yusufu alimtoa mbio.
Amen. Ndio. Ndio.
Toka mbio kwa hiyo shida, toka mbio kwa madeni, toka mbio kwa aibu, toka mbio kwa anasa, toka mbio kwa usherati, toka mbio kwa vita, toka mbio kwa wivu.
Ndio. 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 Ndio.
Nasema kwa jina la Yesu, toka mbio, toka mbio.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka mbio, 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 mbio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Nakwambia hivi, after ibada ya siku ya leo, nakwambia kuna kutoka mbio kwa shida.
Ndio. Ndio. Amen.
Najua wengi wenu kuna kahanga kako hapa kanasema hatubarikiwe.
Ndio. Eh.
Nasema kuanzia hapa, nakwambia tukiwekelea hii madhabahu chini, nakwambia tunatoka mbio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama umekuja ukiwa umejitayarisha, kazi yako inatoka mbio, biashara yako inatoka mbio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anga ya umasikini, maisha yako unatoka mbio.
Ndio. Ndio.
Natangazia mtu jioni ya leo ya kwamba unatoka mbio, mbio, mbio.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Shout Jesus.
Jesus.
Shout Jesus.
Jesus.
Sikia nikwambie hapa, wakaenda wakamupeleka.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wakaenda na wakampeleka pale na akafungwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawakuwa wanajua hivi ya kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu akupitishia kwa madhogodhanio fulani.
Ndio. Eh. Amen.
Wacha nikwambie hapa, kuna watu wanapitia kwa madhogodhanio fulani, lakini sio madhogodhanio, ni njia ya Mungu.
Ndio. Ndio. Eh. Amen.
Yaani kuna mahali utajikuta after kupitia kwa madhogodhanio fulani, utajikuta umekanyaga kwa baraka zako, utajikuta kwa ushindi wako, utajikuta kwa kazi yako.
Ndio. Eh. Amen. Yeah. Amen.
After hii madhogodhanio yote, wacha nikwambie hivi, kuna sarakasi unapitia kwa maisha yako.
Eh. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie hivi, amebarikiwa aliyeingia mahali hapa leo, kwa sababu tunatoka mbio.
Eh. Amen. Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Walimupeleka, lakini ainuliwe Jehova Mungu wa majeshi, kwa sababu watu lazima wataota.
Ndio. Amen. Eh.
Haleluya.
Amen.
Wengine waliota tukikufa, waambie wataota tukiwa na magari.
Ndio. Amen.
Wengine waliota tukikufa, wengine wataota tukiingia ndege.
Ndio. Eh.
Wengine walioteshwa na shetani tukipitia kwa hali ngumu kwa maisha yao, waambie wataota by force by fire.
Ndio. Eh. Ndio. By fire.
Lazima waote tukipokea pesa, yaani lazima waone.
Eh. Eh.
Sikiliza nikwambie hapa, wakianza kuota hakuna masomo inahitajika kuchukua pesa.
Ndio. Ndio. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukipata pesa kama hii, hakuna hesabu inahitajika uende ukasomeshwe.
Ndio. Eh. Eh.
Hakuna university.
Ndio.
Hata wale hawakuenda class 1 wanajuaga hii ni 50 na hii ni 100.
Yes. Eh. Yes.
Kwa hivyo wakati utaingia mahali pale, tatwira matajara.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ukitembea mate hivi inakwambiaga ya kwamba hesabu
Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikia nikuambie hapa.
Amen.
Waliota wakaota wakaota.
Ndio.
Ikakosa mtu wa kuweza kutafsiri ndoto. Ikakumbukwa kuna mtu mmoja aliyetafsiri ndoto ya watu walikuwa jela.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Potifari wakati alifikishiwa na ujumbe, akasema na niletewe huyo kijana, niletewe huyo kijana mahali hapa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kama yeye alitafsiri ile, mulete tena.
Letwe.
Sitaki kujua nani alipeleka kwa jela. Ni mimi niliyempeleka jela, lakini nimemuitisha hapa tafsiri.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wao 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 wao.
Wow, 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 wow.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie hapa, amri itoka kwa Potifaru ashikwe na apelekwe jela, lakini amri ya pili anasema kijana na aletwe, aletwe mahali hapa.
Ndio. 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 Aletwe. Aletwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekwambia wao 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 walisema haiwezekani.
Wow, wow. Ndio.
Wao wao walikuita mjinga.
Wow. Ndio.
Wao wao walikuita mjinga.
Ndio.
Wao wao walisema huwezi endelea.
Ndio.
Wao wao walisema huwezi ukainuka.
Ndio.
Wao wao.
Wow,
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Yeah.
Wao wao.
Wow, wow.
Potifari akasema hapana, kijana na aletwe hapa nitafsiri.
Ndio. Yeah.
Oh Jehovah, I am feeling the anointing of God.
Ndio. Amen.
Ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inawezekana kuna anga zilikuwa zimekataa na kutangazia zinakubali.
Ndio. Amen.
Jioni ya leo hiyo kamvua umesikia, ni confirmation ya kukwambia tunatoka hapa tukiwa tumebarikiwa.
Amen. Ndio. Yeah.
Tunatoka hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikia nikwambie hivi, hatutaenda vile anga inasema.
Ndio. Yeah.
Anga inasema kuna lockdown, hakuna mizigo Nairobi, hakuna kwenda Nairobi, hakuna kwenda Nakuru, Yesu ni kukaa hivi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini Bwana anasema in season and out of season I am the Lord.
Ndio. Ndio.
In season and out of season I am Jehovah God.
Ndio. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wa majira na wakati usiokuwa wa majira, yeye ni Jehova, yeye ni Jehova, yeye ni Jehova.
Ndio. Ndio. Jehova. Jehova.
Wakati wa Bwana ni huu.
Amen.
Sikia nikwambie, aliyejua Mungu na amjue vyema.
Ndio. Amen.
Hii ni wakati wa Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Na mimi nakutangazia hivi, hautaenda kuwekwa hiyo ya mipira.
Ndio. Yeah.
Tutapumua hii Mwenyezi Mungu ametupatia.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Na washa nikutangazia nikwambie hapa ya kwamba hata kama kuna hii kisirani, hautarudi chini.
Ndio. Ndio. Eh.
Huu ni wakati, nikwambie, ni wakati wa grace of God.
Amen.
Huu ni wakati wako uinuke.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie hapa, inawezekana wakati ule mwingine kulifunguliwa mambo ikaanza kushuka.
Ndio.
Huu ni wakati wa kupanda. Sema kupanda.
Kupanda.
Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambatĩra. Huu ndio wakati wa kupanda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si wakati wa kunungunika mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Sikia nikusaidie hapa dakika moja.
Ndio.
Kuna mambo kidogo sana, kwa sababu leo tunaongea mambo ya baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na yale mambo Mungu ananisaidia, nataka nikusaidie nayo.
Amen.
Hii ndio wakati wa kubarikiwa.
Amen.
Ngai angĩaga gũtũrathima kahinda ta gaka kwĩna lockdown, andũ matingĩona Ngai witũ. Mũngĩaga kwendia mũmbĩrĩrwo kahinda gaka, andũ matingĩona Ngai wanyu. Mũngĩaga kwambĩrĩria gũcĩbu mbeca thaa ici, andũ matingĩmenya nĩ kũrĩ Ngai.
Amen.
Koguo Ngai arathiĩ opposite.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kitu ya kwanza, ukitaka kujua ya kwamba kwako kumetumanwa ndio uweze kufilisishwa. Ukitaka kujua ya kwamba kuna roho ya kufilisika ambayo imekuja kupigana na zile baraka Mwenyezi Mungu amekupatia, ni kupitia kwa kuangalia kwa maisha yako ama kwa nyumba yako kwanza, sababu hizi vitu sana sana hutumwa kwa kazi na kwa nyumba zile tunakaa. Unakuta kitu ya kwanza unapumua popo popo, na nilikufunza hii mambo sana sana. Ukisikia kwako kwa nyumba saa yote popo inakuwa kama mkutano, ni kama mkutano, hata ukijaribu kupewa dawa haziendi. Angalia sana, kwa sababu huu unakuwa ni ufalme wa shetani, ule unatumikaga kwa ufalme wa shetani. Hizi ni vitu za kiroho, hizi ni vitu ambazo sisi tunajua, tunaangalia na macho yetu, zile zinatumiagwa kule na wale zinapatiwa ecommand. Mshawi anaweza kuongelesha kitu hata kama ni kanyoni, aitume mpaka kwako. Anaweza ongelesha nyuki zikuje mpaka kwako. Lakini Vitu zile zinatumagwa sana kuja kukula baraka za watakatifu wa Mungu. Kitu ya kwanza ni popo. Ukiona sana sana nyumba yako unatembelewa kila wakati na popo, unastahili kuomba sana. Na sana sana kuanointi nyumba yako sana, kwa sababu popo inakujaga ikiwa ina timu, haikujagi ikiwa moja. Na kama ni popo ya kawaida inakujaga na wakati fulani inaenda na inaenda kabisa. Lakini ukiona zinakuja zinazana zinazana zinazana, jua kwa nyumba yako na kwa maisha yako kuna ufalme umetumwa. Kitu ya pili ni tule tupanya, mnajua, na hiyo nimeongea sana. Hata James kwake tulimpatia dawa kaenda zikakufa 35 kwa nyumba yake. Ukiona hizo tupanya tudogo tudogo tunaingia, hizo panya zinaingia kwa nyumba yako kila wakati, tunatokezea kwa viti, tunatokezea kule chini, haujui kule tunatoka. Jua ya kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho hawa ni wanyama wametumwa kukuja kukula baraka zako. Ikitumwa kwa biashara yako utakuta ya kwamba inafungua mauga, inafungua mikate, inakula. Kuna mtu alituambia hapa, muuzaji wa mattress, ya kwamba mattress zake alikuta ya kwamba panya zimetoboa kule katikati katikati, vile hauwezi ukauzia mtu. Inakuwaga ni ufalme wa kukuja kukula baraka za watakatifu wa Mungu, lakini hawajui. Ukiona ya kwamba si panya moja wala si mbili, ukute ya kwamba na zinarudi zinarudi, hakikisha ya kwamba umepigana na hiyo ufalme, na sana sana enda uambie mchungaji ndio uweze kuombewa, ndio hiyo ufalme uweze kutoka kwa nyumba yako. Kitu ingine inatumiagwa sana ya kumaliza watu ni ile madhabahu, ni ile kitu inaitwa mushwa. Mushwa unaweza tumiwa na waganga kukuja ukuje na usiende kwa shamba yako, uende kule manyumbani, watu washawaiona mushwa ukiinua hii kitu ya simiti hii, mshawaiona mushwa unakuja na hii ni simiti iko hapa chini. Mushwa unakuja unasukuma nyumba, unaanza nyumba inaanza kuwa na crack hivi huko chini, unakwambia tunakuja by force. Shetani ashindwe. Huu ni ufalme wa shetani unakujaga kulete manifestation yake. Ukiona wakati kimekuja, hata ukiuliza watu wengi sana wakati wameziona kwa nyumba, inakujaga inaleta magonjwa, inaleta mashida, unakuta watu wameanza kuenda chini sana. Kitu ya tatu ni ule ufalme wa kuguni. Na kuguni nimeongea sana hapa mara mambo ya kuguni. Kuguni, kuguni, kuguni ukiona kwa nyumba yako, na najua zinatembelea watu wengi sana siku hizi, hata matajiri. Ukiona kuguni imetumwa kwa nyumba yako, jua ya kwamba kuna roho ya umasikini umetumiwa kwa maisha yako. Kuna ufalme umekuja kukimbizana na baraka zako. Kuna ufalme, na hii ni kitu we unaona ka kitu kadogo, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni kitu kubwa sana, kimekuja kumeza baraka yako kiroho, na ukicheza unaweza kuta ya kwamba umefilisika. Shetani ashindwe na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kitu ingine, na mimi nakwambia kitu ushawahi sikia watu wakisema, hata watu wengi wako kwa gorofa juu, uko kwa gorofa ya 4, lakini unakuta sisimizi zimetoka mpaka pale chini. Sisimizi mnajua ni nini? Ni nini? Sigiriri. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sigiriri imetoka kwa gorofa ya kwanza, imepata, imeasha nyumba ya huyu, imeasha ya huyu, imeasha ya huyu, gorofa ya 4 inakukuta kwako. Inakuja ikiwa kama mstari. Ukiona zikiingia kwako hivi, jua ya kwamba kuna ufalme fulani umetumwa kwa nyumba yako. Na hapa ujue ya kwamba lazima uingie kwa vita, lazima ujue kuomba, ung'ang'ane na huu ufalme, kwa sababu ya kwamba unapigana na zile ziko kwa nyumba, lakini kuna mahali zinatoka pale chini. Kuna mahali ambapo kuna madhabahu ya shetani, kuna kitu kimeitumwa ikuje ipande ikukutage kwa nyumba, ama ukutage hiyo tupanya. Mnaniambiaga mko kwa gorofa, lakini kwa hizi nyumba zingine hakuna, lakini kwako hujui kule zinapitiaga. Hizo vitu usipoangalia sana zinakuja kukula baraka zako, na ujue shetani ni kukurudisha, anakurudisha chini kifedha na kibaraka.